Na tuwe kweli makini, hili jambo ni halali. Karibuni ndugu zetu, Allah wajaze kheri. Mgeni wetu adhimu ni Haji Emru Bibi, ana mengi ya muhimu, tusikize maridadi, ili tupate elimu kutoka kwake Rubibi. Karibuni ndugu zetu, Allah wajaze kheri. Walimu waliohumu tutazidi kuwaenzi. Kanishikisha kalamu dokta wangu wa manzi. Fasihi nguli fahamu profesa wetu Njozi. Karibuni ndugu zetu, Allah wajaze kheri. Na dini wa wanafunzi na msema hadharani, jina lake waziwazi ni dokta wetu Hasani. Katupa yake malezi amruzuku manani. Karibuni ndugu zetu, Allah wajaze kheri. Na mwana wangu Raisi Adam Baba Kimai, makamu wetu sisi Saidi tunajidai. Mawaziri wenye kasi, kazi zenu twafurahi. Karibuni ndugu zetu, Allah wajaze kheri. Wafanya kazi wengine, kazi zenu bora sana. Na usiku wa manane, nyoyo ziliwasonona. Siwe mbamba si wanene, kazi zenu twaziona. Tungelikuwa na mane, tungewapa nyingi sana. Kutunza mwaruhusiwa ili muongeze motisha. Kwa yule atayewiwa anaweza kuirusha. Nikanywe juisi ya miwa, tabasamu kudondosha. Karibuni ndugu zetu, Allah wajaze kheri. Kesho ni tarehe 9, mumkuna mahafali. Wote twawakaribisha kufika Mumsanjari. Kesho si ya kukosa, tunamuomba Jalali. Karibuni ndugu zetu, Allah wajaze kheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya walimu wachache duniani waliotoa wanafunzi wengi sana katika wakati ambao hakuwa na blackboard wala chaki, achilia mbali dawati, whiteboard, marker pen, rununu, laptop, simu janja na nyingine. Hawa walijua maana ya die empty, yani kufa hali ya kuwa elimu yako umeirithisha kwa wengine. Akina Imam Bukhari wala hawakuwa malaika kiasi tuseme nani anamuweza Imam Bukhari. Ni matumizi mazuri tu ya muda, ni jitihada za kweli kabisa na determination. Kuna ile hadithi inayosema inna Allaha yuhibbu ahadakum idha amila amalan an yutqina, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tabaraka wa taala anapenda mmoja wenu anapofanya amali fulani aifanye katika ubora wa hali ya juu. As Muslims we need to invest in excellence for social transformation. Tuwekeze katika ubora kwa maendeleo ya jamii yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, baada ya neno hili fupi na kwa sababu ya uzito wa mgeni wenyewe alivyotambulishwa, siwezi kumnyanyua. Wazito hunyanyuana wazito wenyewe kwa wenyewe. Profesa Njozi, tafadhali njoo umnyanyue mzito mwenzako, mimi simwezi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii kazi ilikuwa ya Profesa Musa Asad, lakini amepata dharura, atakawia kuingia Morogoro, amesema labda magharibi atafika. Kwa hiyo kaniruhusu niifanye kazi hii. Ndio maana huyu bwana hajathubutu kukuinua wewe, isipokuwa mimi nilivyoruhusiwa. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima na kuomba sasa Sheikh Haji Mrisho Rubili uje uzungumze na hadhira hii.
Bismillah walhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim Muhammad ibn Abdillah, salatun daimaini mutalazimaini ila yaumi yub'athuna wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitoe shukurani kwa kupewa nafasi hii ya kuja kuzungumza na wanajumuiya wa Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Kama alivyoeleza Profesa Njozi, ni kweli kwamba mhadhara wa mwanzo kutolewa ilikuwa ni Dr. Totonji, na katika ile mihadhara nayo machapisho matatu nyumbani kwangu. La kwanza ni ya Profesa Totonji, Dr. Totonji, la pili ni ya yule mama wa Bosnia, na ya tatu ilikuwa nazungumzia haki za binadamu. Ilichapishwa vile vitabu na alhamdulillah vitatu navyo nyumbani. Nilivyouliza niliambiwa kwamba huu utaratibu wa kuchapisha hivyo vitabu bado upo. Ndugu zangu, leo tunakutana kufanya tafakuri juu ya maisha na juhudi za Imam Bukhari. Sote tunafahamu kazi kubwa aliyoifanya ya kukusanya pamoja na kuhifadhi hadithi za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mazungumzo yetu ya leo tutazungumzia juu ya kuwekeza katika ubora. Kuwekeza katika ubora. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema investment in excellence. Lakini tunazungumzia kuwekeza katika ubora kwa ajili ya kuiendeleza jamii, kwa maana ya investment in excellence for social transformation. Lengo la mazungumzo haya, kwanza tunazingatia muktadha wa hali yetu sasa hivi kama Waislamu, lakini pia kama Watanzania. Lakini pili tunaangalia mazingira ya kiutendaji ya sasa. Lakini la pili tunaangalia ni kwa namna gani tutakavyotumia uwekezaji katika ubora tunavyoweza kuleta maendeleo kwetu sisi wenyewe kama mtu mmoja mmoja, kama taasisi na pia kama jamii kwa ujumla. Na tukisema kuleta maendeleo tunakusudia katika nyanja zote, iwe ni nyanja ya kiuchumi, ziwe ni nyanja za huduma za kijamii, huduma za kiimani na kadhalika. Mazungumzo yangu yatajikita katika maeneo yafuatayo. La kwanza, tutaeleza ni nini maana ya kuwekeza katika ubora. La pili, tutaeleza umuhimu wa kuwekeza katika ubora. La tatu, tutaelezea maeneo ya kuwekeza katika ubora. La nne, tutatoa mifano ya watu, jamii na taasisi waliowekeza katika ubora. Ya tano, tutaangalia ni kwa namna gani tunaweza kujenga ubora wa kitaasisi. Ya sita, tutaangalia ni kwa namna gani tunaweza kujenga ubora wa mtu mmoja mmoja. Kisha tutaangalia ni changamoto gani zipo katika uwekezaji katika ubora. Na mwisho tutaangalia ni mafunzo gani tunayapata hususan kwa vyuo vyetu vya Kiislamu hapa nchini. Sasa kabla sijaanza kuingia katika haya niliyosema nitazungumza, naomba niulize, najua hapa tuna jumuiya ya wahadhiri kwa maana ya wafanyakazi, wahadhiri pamoja na wanafunzi. Naomba niulize swali hili kwa wanafunzi, anaweza kanyosha yote mkono. Tujalie umebahatika kupata shilingi milioni 20 na unataka kununua gari la kutembelea, unataka kuagiza nje ya nchi, utaagiza nchi gani? Naam. Yes. Wa alaikum salam. Utaagiza chini. Asante. Mwingine? Yes, brother. Wa salam. Karibu jamani. Ukiwauliza vijana watatu au ukiwauliza Watanzania watatu, hata walio na magari hapa, wameagiza kutoka wapi? Katika watatu wawili watakwambia tumeagiza Japan. Kwa nini wameagiza magari Japan? Mbona hawasemi Philippines? Swali la pili, ametokea mgonjwa, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, lakini ametokea mgonjwa ndani ya familia zetu na imelazimu kwamba akafanyiwa matibabu nje ya nchi. Tutampeleka nchi gani? Wapi? India. Kwa nini tunampeleka India? Haijaja bahati mbaya. Kwa nini hatuzungumzii nchi yoyote ya Mashariki ya Kati? Tunasema India. Hakuna mtu anayewapanga kwamba tuseme India, lakini automatically imekuja kwamba tuna mgonjwa anatakiwa kwenda nje, tunampeleka India. Na tuna wagonjwa wetu wengi sana ambao tunawapeleka India. Ni jambo gani limetusukuma hadi kuzungumza India? Ni mfano wa mwisho. Kuna msikiti mmoja pale Dar es Salaam ambao pengine ni katika misikiti bora sana, msikiti una viwango vya kimataifa. Wakati unafanyiwa marekebisho, na siku tulipita pale, nilikuwa na kaka yangu mmoja akaniambia, Haji, unaona wale vijana wanaofanya finishing wale wanaweka tiles, wanaweka terazo na kadhalika. Sasa wale vijana sio wa Tanzania wale, na kweli hawakuwa wa Tanzania. Na ule msikiti kwa Tanzania inawezekana ukawa kwa viwango, inawezekana ukawa namba moja au namba mbili, lakini uko katika viwango vya juu sana. Sasa tujiulize kwamba ni nini kimetokea katika taifa lenye watu milioni 60 tunaweza kwenda kutafuta vijana kutoka nje ya nchi kuja kufanya finishing ya majengo yetu. Ndugu zangu, haya mambo hayatokei kwa bahati mbaya. Ukiona watu wamefanya hivyo, ukiona umefikiria ukanunue gari Japan au upeleke mgonjwa wa India, Au walete vijana kutoka nje waje kusaidia katika ujenzi. Ni kwa sababu kuna mambo unayatarajia kutoka kwao kwamba watakufanyia vitu vyako kwa viwango vya juu na utaridhika na huduma ya kwao. Kuwekeza katika ubora ni nini? Tunapozungumza kuwekeza katika ubora, tunakusudia kutumia rasilimali, iwe pesa, iwe muda, iwe juhudi, iwe ujuzi, yawe maarifa, katika kuboresha utendaji ili kupata matokeo ya hali ya juu. Tunawekeza katika utendaji ili kupata matokeo ya hali ya juu. Na tunapozungumzia investment in excellence, na unapozungumzia excellence yenyewe, hatuzungumzii perfectionism. Hapana. Kuna tofauti kati ya ukamilifu na ubora. Humu mna walimu. Mwanafunzi aliyepata GPA ya 4.8 ana first class, si ndio? That is excellent performance. Aliyepata 4.7 amefanya vizuri sana, lakini perfectionism maana apate GPA ya ngapi? Ya 5. Kwa hiyo tunapozungumzia excellence, hatuzungumzii not necessarily, hatuzungumzii perfectionism, kwa sababu kila mwanadamu ana ukomo wa kufikisha juhudi yake. Kwa hiyo tunacholenga hapa ni kuzungumzia excellence, na ukizungumzia excellence sio swala la kwamba nani kanielekeza. Hapana, excellence mtu anajipima yeye mwenyewe. Excellence mtu anajipima yeye mwenyewe. Na katika Uislamu excellence inatafsiriwa au tunaita ni ihsani, ni ihsani. Na haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Nahl aya ya 90, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan, Mwenyezi Mungu anaamrisha kufanya uadilifu na nini na kufanya ihsani. Maulama hapo wanaweza kutafsiri na ikafahamika kwamba ihsani ni kufanya jambo kama Mwenyezi Mungu anakuona na kama haumuoni yeye anakuona. Hii tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba utafanya jambo unalofanya kama yule aliyekupa hiyo kazi kufanya anakuona au wewe unamuona. Kwa tafsiri yoyote ile ni kwamba utafanya katika viwango vilivyokuwa bora. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia anatuelekeza hata katika kuamiliana na wazazi wetu, anasema tuwatendee wema, tuwatendee wema, maanake tuwatendee ihsani, tuwafanyie mazuri katika vile viwango vya juu kabisa. Mwenyezi Mungu anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili muwafanyie ihsani, kwa maana ya kwamba kadri unaamiliana na wazazi wako watendee wema katika viwango vya juu sana. Pia katika maeneo mengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesisitiza juu ya jambo hilo. Ndugu zangu, excellence ndiyo itakayomtofautisha Fatma na Asia, wote wanasoma kozi ya uandishi wa habari. Excellence ndiyo itakayomtofautisha Maulid na Muhammad. Tunataka kumpa kazi, tunamwacha Maulid, tunampa Muhammad, na wote wamesomea sheria, kwa sababu tunajua tukimpa Muhammad matokeo yatakuwa bora zaidi, tofauti na tukimpa huyu mwingine. Kuna manufaa gani katika kuwekeza katika ubora? Kuna manufaa gani katika kuwekeza katika ubora? Jambo la kwanza kabisa ni kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema katika sura Ali Imran aya ya 134, Mwenyezi Mungu anasema alladhina yunfiquna fi sarrai wad dharai wal qadhimina al-ghayz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbu muhsinin. Mwenyezi Mungu anawapenda muhsin, anawapenda watu wanaofanya vitu katika viwango vya juu. Na hapa tunazungumza katika viwango maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ameyataja katika aya kadhaa, tumetaja moja tu.
Lakini hata katika maisha ya kawaida, jalia kuna mtu umempa kufanyie kazi, halafu ile kazi akaifanya kwa viwango vya juu sana, pengine kuliko hata matarajio yako au sawa na matarajio yako, unaweza hata ukamwongeza malipo kabla hajakuomba, kwa sababu amefanya vitu katika viwango vya juu sana. Lakini la pili, faida ya pili ya kuwekeza katika ubora ni kupata matokeo makubwa, ni kupata matokeo makubwa na mazuri, ni kupata matokeo mazuri. Hii ni faida ya pili katika kuwekeza katika ubora. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ya 55 aya ya 60, Suratul Rahman, anasema hal jazaa'u ihsani illa al-ihsan, je, kuna malipo ya ihsani zaidi ya ihsani? Hakuna, hakuna malipo ya ubora zaidi ya ubora. Kwa hiyo na hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa maisha tu ya hapa duniani, hata ya akhera, kwamba ukifanya vizuri hapa duniani basi utapata mazuri hapa duniani na kesho akhera. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba watu mkifanya mambo kwa ubora, basi naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atahakikisha kwamba mnapata malipo yaliyokuwa bora. Ndugu zangu, taasisi yoyote, jamii yoyote ambayo inafanya vitu vyake kwa ubora, hiyo jamii lazima ipige hatua, lazima ipige hatua kubwa. Kwa nini? Kwa sababu watatumia muda wao, watautumia vizuri. Yule aliyepewa kazi ile atafanya sawa sawa, aliyepewa kazi ile atafanya sawa sawa, aliyepewa kazi ile atafanya sawa sawa. Matokeo yake ni kwamba watatumia muda mwingi katika uzalishaji badala ya kutumia muda mwingi kurekebisha makosa. Unatoa kazi, yule amekosea, yule amekosea, yule amekosea, badala ya kuanza na mambo mapya, mnajikuta mnashughulika na kurekebisha kasoro zilizofanywa na watu wengine. Jambo la tatu, faida ya tatu. Faida ya tatu ni kujenga jina, kuaminika. Ukifanya vitu kwa ubora, una build strong brand. Utakuwa na brand ambayo hauhitaji kujitangaza sana. Kama uko kwenye ulimwengu wa biashara, wewe huhitaji kufanya matangazo. Wataalamu wa Kiswahili wanafahamu. Sasa hivi kuna msemo unaitwa kugugo. Kugugo wakiwa wanamaanisha kufanya nini? Kwenda kutafuta taarifa kwenye mtandao wa internet. Lakini Google ni one of the search engines among thousands of search engines. Ni search engine moja tu katika maelfu ya search engines zilizopo kwenye mtandao. Lakini kwa nini? Kwa sababu Google wametengeneza brand ambayo unaweza ukapata taarifa kwa haraka na kwa njia ya wepesi, automatically wametengeneza brand. Hivi tunavyoongea ndugu zangu, pale Dar es Salaam kuna shule moja ilianzishwa miaka 6 iliyopita na watu miaka 6 iliyopita. Ile shule tunavyozungumza sasa hivi tunavyozungumza, wameshafunga usajili wa watoto wa kidato cha kwanza 2025. Nafasi walizonazo ni 90 tu, lakini vijana waliofanya interview ni 3,000. Waliofanya interview ni wangapi? 3,000. Maana yake ni kwamba mahitaji yamekuwa makubwa kuliko uwezo wa shule yenyewe kuweza kuchukua watoto. Sasa ni kwa nini? Ni kwa sababu wazazi wamesharidhika na huduma bora ya taaluma inayotolewa pale. Na jambo la kufurahisha sana ni kwamba sehemu kubwa sana ya walimu wanaofundisha pale ni Watanzania. Kwa hiyo hiyo ni katika faida nyingine ya kufanya mambo kwa ubora, kwamba mnatengeneza a strong brand. Faida nyingine ndugu zangu ni kuharakisha ubunifu. Kuharakisha ubunifu. Mtu anayefanya kitu kwa ubora huwa haridhiki pale alipo. Atafanya katika kiwango hiki, kesho atataka aongeze, kesho kutwa aongeze, kama huyu atakuja na hiki, yule atakuja na hiki. Maana yake ni kwamba watakuja na njia mpya, kutakuja na creativity, ubunifu wa namna gani wanaweza wakaleta maboresho katika jamii au taasisi yao. Faida nyingine ndugu zangu ya mwisho ni sustainability, uendelevu. Sustainability. Sustainability. Ikiwa mmewekeza katika ubora kwa watu wenu, Mmewekeza katika ubora, katika mifumo, mmewekeza katika, mmewahudumia watu wenu vizuri, automatically na mapato yanaongezeka. Sasa ukiwa na watu wazuri, una mifumo mizuri, unawahudumia wateja vizuri na una mapato ya kutosha, kwa sehemu kubwa sana hiyo taasisi itakuwa ni sustainable. Ndugu zangu, tunaweza tukawekeza katika maeneo gani? Baadhi ya maeneo tunayoweza kuwekeza. Eneo la mwanzo kama ilivyo ni kwenye elimu na ujuzi. Kama nataka kupiga hatua, tuwekeni katika elimu na ujuzi. Kama watu wana ujuzi na watu wana maarifa ya kutosha, jamii itasonga mbele. Eneo la elimu na ujuzi. Hawa vijana tuliowasema waliotoka nje ya nchi kuja kufanya kazi ya terazo, ni kwamba tayari wale vijana wamepatiwa skills zilizowawezesha kufika mbali. Hilo la kwanza. La pili, kuwekeza katika sekta ya afya. Sekta ya afya, watu waliowekeza vizuri katika sekta ya afya, maana yake ni kwamba utakuwa na watu wenye afya njema, na kwa hiyo wataweza kuzalisha kadri inavyostahili. Eneo la tatu ni kwenye technology and innovation. Kwenye teknolojia. Teknolojia maana yake ni kwamba huwa tuna mifano rahisi tunatoa. Mzee aliyekuwa anajua kuwezeka nyumba kwa nyasi hapa Morogoro anapata kazi? Atapata kazi ya kuwezeka kwa nyasi? Hakuna. Ni lazima tuwekeze kwenye technology na innovation. Kuna mifumo mizuri sana ambayo inaweza ikasaidia kuleta maendeleo endapo tutakuwa tumewekeza kwenye teknolojia na ubunifu. Eneo la nne ni infrastructure and systems. Infrastructure and systems. Miundombinu na mifumo. Ni lazima tuboreshe miundombinu yetu, lakini pia mifumo yetu ya kufanya kazi, mifumo ya mawasiliano, mifumo ya uchakataji taarifa ni lazima tuboreshe hapa. Niwapeni mfano, wangapi wanaifahamu principle inaitwa Kaizen principle? Onyeshe mkono. Kaizen. The Kaizen principle. Hii ndio principle wanayoitumia wa Japan katika ufanyaji wa Japan, kampuni ya Toyota. Wanasema Kaizen principle ni kwamba unafanya improvement but slowly, hatua kwa hatua. Kwamba kwa mfano chuoni hapa tunataka kufanya maboresho, lazima tutaanza na madarasa tu, au tutaanza na huduma ya cafeteria, au tutaanza na sehemu yote ile tutakuwa mmechagua. Inaitwa Kaizen principle. Unaweza kwenda kujifunza zaidi. Hii wanaitumia kuhakikisha kwamba wanafanya improvement katika michakato yao ya utengenezaji wa magari, ingawa hii sasa hivi inatumika hata hapa kwetu. Kwa mfano katika sekta ya afya, ukienda Muhimbili utaona hii wanaitumia na hospitali nyingine. Jambo la mwisho katika maeneo ya kuwekeza ni kuwekeza katika mahusiano na mafungamano. Tuwekeze katika ubora katika mahusiano na mafungamano. Ndugu zangu, hakuna mtu au taasisi inafanikiwa peke yake. Ni lazima uwekeze katika mahusiano bora, tuwekeze katika mafungamano bora, kwa sababu katika kuwekeza katika mahusiano na mafungamano kuna nafasi nzuri ya kuweza kushare resources, lakini kusaidiana katika kutatua changamoto au kufanya mambo kwa pamoja. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha mfano mzuri sana katika kuwekeza katika mahusiano. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambalo wengi mnalifahamu hapa, alipohama kutoka Maka kwenda Madina, amekwenda katika jamii ya watu wapya. Sasa naanzaje, naishije na watu hawa ambao ni watu tofauti na imani yangu, ni watu wa mfumo tofauti? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia mikataba na makabila maarufu sana ya mji wa Madina, makabila ya Wayahudi, Banu Quraiza, Banu Nadhir na Banu Qainuqa, kwamba naishi nao katika muktadha gani hawa watu. Aliwekeza katika ubora wa mahusiano. Ndugu zangu, hebu tuangalie mifano ya watu waliowekeza katika ubora. Tuangalie mifano ya watu waliowekeza katika ubora. Kuna nchi inaitwa Cuba. Cuba ni taifa dogo sana na ambalo limepita katika misukosuko sana kulingana na mahali ilipo, kwa sababu ya imani yao ya komunisti, mfumo wa komunisti, kwa sababu wamepakana na Amerika. Lakini Cuba wamewekeza vizuri katika sekta ya afya kiasi kwamba wanatawanya madaktari duniani zikiwemo nchi za Ulaya. Miongoni mwa nchi zilizonufaika na madaktari wa Cuba ni Italy wakati wa corona. Italy wanawashukuru wa Cuba kanchi kadogo sana, lakini kwamba wamefocus katika sekta ya afya na wanafanya vizuri sana. Kuna visiwa nchi vidogo vidogo sana, Hong Kong na Singapore. Singapore, ndugu zangu, ni ndogo kuliko Temeke. Yaani Temeke ile ni wilaya ya Temeke ni kubwa kuliko Singapore.
Lakini Singapore na Hong Kong wamewekeza vizuri sana katika sekta ya bandari kiasi kwamba wao ni mfano wa mifumo mizuri sana ya uendeshaji wa bandari duniani. Mimi nimekuja na treni ya Ethiopia. Hii treni reli wamejenga Waturuki. Sasa mtu anaweza kadhani labda Waturuki wamekuwa kujenga hii reli kwa upendeleo. No. Waliofika Uturuki pengine wameona. Alhamdulillah, mwaka 2014 mimi nilikwenda Uturuki, kuna undersea train, sio underground train. Train inayopita chini ya bahari inayounganisha sehemu ya Ulaya na Asia, na miongoni mwa walioshiriki kujenga hiyo treni ni Waturuki. Kwa hiyo mpaka unaona Waturuki wanapewa tenda zabuni ya kujenga SGR, sio kwa kupendelewa, ni kwa sababu they are excellent katika hilo eneo. Lakini jingine ni wale watu wanaojenga hili bwawa la kufua umeme Mwalimu Nyerere Rufiji, Arab Contractors, ni Wamisri wale, ni Wamisri. Haijalishi ndugu yangu, ubora hauna dini, ubora hauna mahala, ubora hauna itikadi, ubora ni ubora tu. Wamepewa ile tenda kwa sababu Misri ni katika nchi zimewekeza vizuri sana katika masuala ya mabwawa. Ukizungumza katika eneo la engineering kwamba nimenunua mtambo Germany, nimenunua gari Germany, au nimenunua vifaa mashine zote kutoka Germany, wanafahamika duniani kwamba Wajerumani wako vizuri sana katika kutengeneza vitu vilivyokuwa bora, vitu vilivyokuwa imara. Ukiyaona magari ya Japani yamejaa Afrika, sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu wamewekeza katika ubora. Miaka ya 80 kulikuwa na kampuni za Japani huko Afrika zinajenga barabara. Haikuwa kwa bahati mbaya, walikuwa wanawekeza huko mbele kwa ajili ya viwanda vyao. Ndugu washiriki, naomba ambao mna simu za iPhone nyosheni mkono. iPhone, nyosha mkono. Wachache hawezi kununua mkono. Anasema hawawezi kununua, ni kwa sababu iPhone ni product za Apple. Apple wameitofautisha kwa ubora. Ndugu zangu, mimi mwenyewe naongea hapa na Samsung, kwa hiyo sio kwamba niongee tu. Apple nini? Bidhaa za Apple zinatambulika duniani kwa ubora. Apple computer, ukizungumza iPhone, ukizungumza iPad, au haihojiwi hiyo kwamba unajua nimenunua simu ya iPhone kwa hiyo ubora. Wamewekeza katika ubora. Ukizungumza Samsung utajua ziko Uswisi, ndio wanatengeneza saa bora. Ndugu zangu, huo nimetoa mfano katika sekta za engineering na uzalishaji. Tukienda katika elimu, hakuna msomi utamueleza kuhusu Harvard University akwambia haijui, alau kulijua jina ya Marekani. Hakuna msomi utaambia kuhusu Oxford alau kulijua jina tu, kwa sababu hawa wamewekeza vya kutosha katika ubora wa taaluma wanayotoa. Wengi wenu hapa, wahadhiri wetu wengi wamesoma International Islamic University of Malaysia, miongoni mwa vyuo bora kabisa duniani, chuo bora kabisa. Nadhani watakuwa mashuhuda waliosoma kule, baadhi tulikutana nao mashehe hapa. International Islamic University ya Malaysia iko vizuri katika maeneo mengi, ikiwemo Islamic Science and Economy, kuliko hata mataifa ambayo watu wanajua kwamba Uislamu ndio una nguvu zaidi. Kwa East Africa hapa ukizungumzia vyuo, si tangu tungali wadogo mpaka sasa hivi, ukisema University of Makerere hakuna kijana akisema umechaguliwa chuo kibaya. Wazazi waseme kijana amechaguliwa Makerere hapo, waseme nimepata chuo kibaya, sivyo? Sasa katika kuwekeza katika ubora, ndugu zangu, MUM tuna nini kwa mfano? MUM tuna nini katika ubora? Tunayo. Na haya tunayasema sisi tulioko nje ya chuo. Ukimwona kijana amehitimu muda amepata ajira, ila niwaambia ndugu zangu, mimi sijawahi kupata malalamiko ya vijana wa MUM walioajiriwa wanasema ni vijana wazembe. Hakuna vijana wa MUM, hakuna wanasifiwa kwa uzembe. Kama watakuja labda baadaye, lakini hakuna sifa hiyo. Hilo la kwanza. La pili ambalo MUM mnasifiwa huko nje, nikiwemo mimi mwenyewe, MUM mnatoa viwango vya ufaulu halali. Hizi GPA, mtu anajua GPA ya MUM, muone kijana na first class, ana upper second, ana lower, Ujue ni ya hakika kabisa kwamba ile ni GPA yake halisi, sio ya kutengeneza tengeneza. Hii sifa ndugu zangu mnayo. Na sifa ya mwisho ambayo muhimu nasifiwa, labda itabidi niimarishe tu, nasifiwa lakini ni kwenye lugha ya Kichina. Kuna mtu anaambia vijana anafundisha Kichina shule kule, hapo naambia maliza Mungu, unabaki unashangaa vijana wanafundisha Kichina. Pamoja na maeneo mengine mnayofanya vizuri. Ndugu zangu, katika hili eneo la mifano nimeona nitaje mifano ya kutosha ili tuwe pamoja. Kuna shule moja ya kata, shule ya wananchi, ipo pale Dar es Salaam, inaitwa Dar es Salaam Secondary School. Dar es Salaam Secondary School sio shule ya kitaifa, ni shule ya wananchi. Wale wameweka azma ya kuwekeza katika ubora. Tunapozungumza kwa miaka mitatu mfululizo, 2021, 22, 23, vijana 444 wamehitimu pale. 95% ya vijana waliomaliza pale wamepata division 1 mpaka division 3. Na ni mtoto mmoja tu ndio alipata division 2 kwa miaka mitatu mfululizo. Wanaweza kuja Dar es Salaam wataiona hiyo shule ipo. Sio shule inaziacha shule za kitaifa na inaziacha hata shule za binafsi. Ni shule ya wananchi, lakini kwa sababu ule uongozi wa ile shule wamekuwa determined kuhakikisha kwamba wanatoa vilivyo matokeo yaliyokuwa bora sana. Ndugu zangu, hiyo mifano tumetoa ya taasisi pamoja na nchi. Tutoe mifano ya watu binafsi. Miongoni mwa watu ambao walifanya vitu kwa ubora wa hali ya juu, mimi tunaweza kuadhimisha hivi. Imam Bukhari. Imam Bukhari ni mfano wa watu waliowekeza katika ubora. Imam Bukhari tunafahamu kwamba kitabu chake cha Sahihi Muslim hadithi zaidi ya 7,000, amekusanya zaidi ya hadithi 7,000 na alikuwa anazikusanya kwa umakini wa hali ya juu sana, kiasi kwamba Imam Bukhari tunaelekezwa kwamba alikuwa haandiki hadithi yoyote mpaka amechukua udhu na kuswali istikhara. Hapo anaandika. Unaweza ukaimagine kwamba alichukua udhu mara ngapi na aliswali istikhara ngapi kwa ajili ya kuandika hadithi. Lakini unaweza kuona ubora wa Imam Bukhari kwa kuangalia katika vitabu 6 vya hadithi, vinne vimetokana na yeye. Ukiacha ya Sahihi Bukhari, Imam Muslim ni mwanafunzi wake, ameandika Sahihi Muslim. Imam Nasai ni mwanafunzi wake, Imam Tirmidhi ni mwanafunzi wake. Kwa hiyo watatu katika waandishi wa vitabu vya sahihi vya hadithi ni wanafunzi wake, kutoka na cha kwake ni cha nne. Kwa hiyo vitabu vinne kati ya 6 imetokana na Imam Bukhari. Unaweza ukaona ni kwa namna gani alikuwa, si tu kwamba alikuwa bora yeye, lakini pia alieneza ule ubora aliokuwa nao. Ndugu zangu, hata hapa kwetu Tanzania tunayo mifano. Katika sekta ya afya. Ukimtaja mtu anaitwa Profesa Hamid Janabi, kila mtu anajua ni nani, daktari bingwa wa moyo. Ukimtaja hasa kwa Dar es Salaam, ukimtaja mtu anaitwa Dr. Mashavu, ni daktari bingwa wa kina mama. Hakuna kina mama Waislamu wasiokuwa Waislamu ambao hawajui Dr. Mashavu, bingwa sana. Kwa siku moja nilikuwa nazungumza naye, nikataka akazungumza na mabinti kuwahamasisha, akasema dada, sina muda. Ratiba yake ni kuanzia Jumamosi mpaka, yaani kuanzia Jumamosi mpaka Jumatatu mpaka Ijumaa. Siku zote anasema dada, hii siku za kawaida nakuwa nilikuwa nilikuwa Ijumaa, hii siku nyingine nakuona wale ambao hawawezi kumudu kuja kuniona kwenye hizo hospitali kubwa. Dr. Mashavu. Lakini tuna watu na wengi tu. Ukizungumza hata katika fani zenu hapa nyuma, mnasoma mambo ya habari, ukizungumza kama Muhidini Issa Michuzi, umemwandika hapo Muhidini Issa Michuzi anajulikana kabisa ni bingwa katika masuala haya ya photojournalism. Na ndugu zangu, hiyo hatuzungumzi huko tu, hata hapa Mungu kuna watu wanajulikana kwamba kama unamtafuta guru, unamtafuta guru wa taaluma hiyo, nenda Mungu. Unamtafuta bingwa wa masuala ya elimu ya fasihi ya Kiingereza, yuko wapi? Yuko wapi? Yuko Mungu, tuko ndani ya ukumbi. Ukizungumza bingwa wa masuala ya uhasibu na ukaguzi, yuko wapi? Uwekezaji katika ubora. Ndugu zangu, taasisi zetu Tunaweza kufanyaje katika kuwekeza katika ubora? Na mirathi, naambiwa na bingwa wa mirathi yuko hapa. Investment in excellence. Unatengeneza brand wala hutaki wewe kutumia jitihada nyingi sana. Ndugu zangu, sasa kama taasisi tunaweza tukawekezaje katika ubora? La kwanza ni kutumia rasilimali zetu vizuri. Kutumia rasilimali zetu vizuri kwa maana ya kwamba tuwekeze kwenye maeneo yanayoweza kutupa matokeo haraka. Hili ni jambo la mwanzo, kwamba ni mahala gani tukiwekeza tutapata matokeo yaliyokuwa bora sana. Kwa hiyo la kwanza ni kutumia rasilimali vizuri. La pili, recruiting the right people, recruiting the best people, hiring the best people. Ukikosea hapa, mengine yote yashaharibika. Kuingiza watu sahihi kwenye taasisi, wawe ni wafanyakazi, wawe ni volunteers, wawe ni wanafunzi, to recruit the right people. Hiyo ndio hatua ya pili kama tunataka kufanya vizuri, kwa sababu ukishakosea kwa watu tu utasumbuka sana. Jambo la tatu ni kuinstill institutional values, kuwaelekeza watu misingi na maadili ya taasisi, culture ya taasisi, kuinstill the culture of the organization. Umekuja Mungu, umekwenda kwenye taasisi fulani, kuna culture gani pale? Na culture inajengwa na values. Values zao ni nini na nini na nini? Value yetu ni kuheshimiana, value yetu ni kujituma, value yetu ni kutoa huduma kwa ubora. Kama mtu hawezi hili, mnaagana mapema, mnatafuta mbadala. Lazima uinstill culture. Kama mtu hajabai ile culture, atakusumbua muda mrefu, na hii itakuwa from the beginning. Kama taasisi watu waambie bwana, karibu hapa, lakini hapa utaratibu wetu huwa tunakula pamoja. Huu ndio culture yetu. I buy from the beginning. La nne, unaweza kuwa una watu wazuri, unaweza kuwa umewapa culture nzuri, lakini kuna baadhi ya maeneo, ndugu zangu, watu wanatakiwa kujengewa uwezo, mafunzo. Lazima kuwapa watu mafunzo. Mtu anaweza kawa na nia njema, lakini ana lack skills. Watu wakipewa mafunzo vizuri wanaweza kufanya mambo vizuri. Na tukizungumza mafunzo hapa, tunazungumzia mafunzo na kujifunza, training and learning. Maana kuna kutrain na kuna kulearn, mafunzo na kujifunza. Na tunazungumzia mafunzo na kujifunza, tunakusudia maeneo yote. Kwa hiyo kama tukizungumzia kama ni katika chuo, basi tutazungumzia wahadhiri, tutazungumzia wafanyakazi wasiokuwa wahadhiri na wafanyakazi wa idara nyingine zote. Kwa hiyo kila section watu wapewe mafunzo, na haya mafunzo yawe katika njia zote, soft skills na hard skills. Mtu ajue kila kitu, mambo ambayo ni ya msingi katika kazi anayofanya, lakini pia ajue hata hizo skills za kawaida zinazoweza kuisaidia taasisi. Jingine la tano ni kuset goals and matrices, kuweka malengo na vipimo. Kuweka malengo na vipimo. Jamani, kufahamu na kutenda mambo mawili tofauti. Kujua na kutenda vitu viwili tofauti. Mtu anaweza akawa anajua kila kitu lakini hafanyi. Kwa tunaweka vipimo. Tunataka ufikie hapo. Na nadhani kwa wahadhiri ndio kwa wanavyuo iko wazi, wanafunzi wana vipimo wamewekewa. Una marks ukizikosa ujue ndio utaondoka. Kwa hiyo lazima tuwe na hata katika utendaji lazima tuwe na matrices, tuwe na vipimo, tuwe na goals and matrices. Kama tutakupima wewe mhasibu kwa kukusanya mpaka kiasi hiki. Kwa hiyo tuwe na nini? Tuwe na vipimo, na kila baada ya muda tunaweza tukafanya kupima, kuangalia kwamba katika kile kipimo tulichompa mtu amefikia wapi, na ndio inatupa eneo la mwisho ambalo ni monitoring and evaluation, kufanya tathmini. Kufanya tathmini. Sasa tutafanya tathmini za individuals, lakini pia tutafanya tathmini kama taasisi, na wala usipate hofu. Sheikh Khalid Yasin anasema hata ukifanya kitu ukiona unajiwekea 10 out of 10, give a 7, sababu kanuni inasema ukiona kuna gap maana kuna room for improvement. Unapofanya tathmini ukiona mapungufu pia kuna room ya kufanya improvement. Ndugu zangu, tunawezaje kujenga ubora wa mtu mmoja mmoja?
Kule tumezungumzia ubora wa kitaasisi. Sasa tunataka kuzungumzia ubora wa mtu mmoja mmoja. Kuna njia tatu. Ya kwanza, having a strong determination. Strong determination. Lazima uwe na utayari, uwe na azma na utashi madhubuti, hasa kwamba jamani, mimi jambo hili kweli nalitaka. Na hili lipo wazi ndugu zangu, kama hakuna ari, kama hakuna azma, basi ile jitihada itaitwa yule aliyoianzisha. Kwa hiyo ni lazima kwa mtu mmoja mmoja, wewe mwenyewe uwe na azma thabiti ya kwamba unataka kufanya mambo kwa ubora. Lakini la pili, hard working with perseverance. Hard working with perseverance, kufanya kujituma sana na ustahamilivu. Kujituma sana na ustahamilivu. Imam Bukhari alitumia miaka 16 kucompile Sahihi Bukhari. Miaka 16. Na hata ukiacha Imam Bukhari, ukisoma kwenye historia ya Imam nani, ya Sheikh Abdallah Saleh Farsi, hii tafsiri yake ametumia miaka 17. Kwa ni kuchapa kazi, lakini pia kujituma, kuwa na subira, kuwa na ustahamilivu, ujitume na uwe na ustahamilivu. Kuna mtaalamu mmoja ameandika utafiti wake, Harvard waliuchapisha, unaitwa In the Making of Excellence, In the Making of an Expert, In the Making of an Expert. Mtafanya mtu mpaka aitwe expert. Anasema inabidi awe amesha practice for at least 10,000 hours. 10,000 hours, masaa 10,000. Mtu ambaye haja practice masaa 10,000 katika taaluma yake au fani yake, anasema huyo huwezi kumta kama ni mtaalamu, ambao ni sawasawa na kupractice kwa masaa 3 kwa miaka 10 mfululizo. Yaani kila siku una practice for 3 hours, for 10 hours, for 10 years consecutive, ndio unaitwa expert. Kwa hiyo ni lazima kweli mtu ajitume vya kutosha ili aweze kufikia katika level ya excellence. Na tatu na la mwisho, continuous learning. Continuous learning. Kuwa na wanafunzi endelevu, kujifunza wakati wote, kujifunza wakati wote. Hili ni muhimu sana ndugu zangu. Kwa nini ni muhimu kujifunza? Mambo yanabadilika badilika. Kwa hiyo jifunze, angalia mambo yanakuwaje katika mazingira haya, jifunze kupitia njia mbalimbali. Na kuna njia mbili ambazo mtu akijifunza atakuwa bora. Ya kwanza, modeling. Modeling. Hapa mnao tutorial assistant kwa mfano. Tutorial assistant ndio unaanza kufundisha. Angalia mabingwa wanafundishaje katika ile somo. Modeling maana yake ni kuangalia mabingwa katika ile fani wanafanyaje. Hii ni njia ya kwanza ya kujifunza. Kwa hiyo nataka kama angekuwa fulani hapa angefanyaje? Modeling. Njia ya pili ya kujifunza ni benchmarking. Benchmarking maana yake ni kutumia best practice. Kwamba best practice inasemaje katika hili jambo ambalo mimi nataka kulifanya. Ndugu zangu, ukiangalia katika jitihada hizi, Imam Bukhari alikwenda Maka, alikuwa amekwenda kwa hija, alikuwa bado ni kijana mdogo tu miaka 11, na akaweka azma kwamba hapana, mimi hapa nimekwenda kwa hija, lakini pia nitakaa, nitajifunza hadithi, nitakusanya, na akaendelea na jitihada yake. Sasa hili ni funzo kwamba tunahitaji kuwa ni watu tunaojifunza, bila kuchoka. Kuna changamoto gani katika kuwekeza katika ubora? Kuna changamoto. Changamoto ya kwanza, ukosefu wa rasilimali, lack of resources. Rasilimali siku zote huwa hazitoshi ndugu zangu. Huyu anataka hiki na yule anatakiwa hiki na kule anatakiwa hiki, unaona kuja tuanzie hapo. Kwa hiyo la kwanza ni ukosefu wa rasilimali. La pili, resistance to change. Haijalishi jambo ni zuri kiasi gani, kuna watu hawatakuwa tayari. Resistance to change. Watu kutokuwa tayari kufanya mabadiliko. Kwa hiyo haya, hilo jambo pia inaweza ikawa ni changamoto. Lakini la tatu, maintaining consistency. Maintaining consistency, kudumisha consistency. Unaweza mkaanza na jambo mmelifanya hivi siku mbili tatu mnaacha. Mmeanza na juhudi nzuri, baadaye mnaacha. Hilo jambo haliwezi kuja kuwa ubora, hauwezi kupatikana. Kwa hiyo hilo ni jambo la tatu ambalo tunaweza katika changamoto za kuwekeza katika ubora.
Vyuo vyetu vya Kiislamu tunajifunza nini katika haya yote? Tunachukua nini? Tunachukua nini? La kwanza, ndugu zangu, tunafanya kazi nzuri katika mazingira magumu, lakini la kwanza kabisa tujitofautishe. Tujitofautishe, differentiation. Differentiation. Tutengeneze utofauti. Ukiamua kuwa jumla, changamoto yake kubwa ni kwamba rasilimali zinakuwa ni ndogo. Kama unataka uwe bora katika kila eneo, changamoto ya rasilimali. Tunaweza tukaamua kujitofautisha. Kuna vyuo ukivitaja, unajua kile chuo ni bora sana katika mambo ya kilimo, hata kama wanafanya nyingine. Kile chuo ni bora sana katika mambo ya uongozi, hata kama wanafanya nyingine. Kile chuo ni bora sana katika mambo ya ualimu na kadhalika na kadhalika. Tunaweza pia tukaamua kujitofautisha katika ujumla, sawa, lakini changamoto yake ni rasilimali. Eneo la pili la kuchukua ni kuboresha taaluma. Kuboresha taaluma. Kuzungumzia kuboresha taaluma na kusudia ni kwamba pamoja na kazi nzuri walimu wanaofanya, kuna haja ya kufanya maboresho. Kuna haja ya kufanya maboresho katika vyuo vyetu. Kwa mfano, katika utambulisho hapa, mimi niko sekta ya umma, najua kuna mtu anaenda kwenye interview, tunajua kwamba mwanzoni tunajua huyu kijana hafiki popote. Mwanzoni tu kufanya interview. Private sector, hiyo kwenye sekta hiyo, hiyo kwenye public sector. Kwa hiyo tunatakiwa tuboreshe kwenye taaluma kwa kuwapa vijana skills muhimu. Sasa njia mojawapo ya mtu ili uweze kufundisha vizuri ni lazima vile kile unachofundisha nawe ukimudu vizuri. Kwa mfano, chukulia uwe na mwandishi wa mwalimu anayefundisha mass communication au mwandishi wa habari, alafu ni mhariri wa jarida fulani, au ni mwandishi mahiri katika jarida fulani. Kama ni mwandishi, maana kuna makala anaweza kuwa anazishua au akarekebishiwa, anajua kwamba hapa panatakiwa kufanya hivi na hivi na hivi. Jambo muhimu sana. Hawa vijana watakao wafundisha wanatoka vijana wazuri sana. Ile eneo la kwanza, mfano wa kwanza. Mfano wa pili, chukulia kwamba una mwalimu au mhadhiri ambaye ni mhasibu, anafundisha somo la uhasibu, lakini pia anaandaa vitabu vya hesabu na anafanya ukaguzi wa hesabu. Huyu akiwafundisha vijana uhasibu, hawa vijana watafanya vizuri sana. Hii ni njia, ni mfano. Na mfano wa tatu, hebu jalia, mimi namjua mmoja alikuwa pale University ya Dar es Salaam. Jalia kwamba una mhadhiri wa sheria ambaye pia ni wakili. Ni wakili anaingia darasani na anakwenda mahakamani kutetea kesi. Atafundisha kwa ubora wa namna gani kwa hawa vijana wetu? Maana yake atafundisha katika ubora wa hali ya juu. Eneo la pili na eneo la tatu katika maboresho kwa vyuo vyetu ni eneo la kuboresha research na consultancy services. Ambazo ndio shughuli zenu kubwa katika elimu ya juu, eneo la research na consultancy works. Kwa kweli ni jambo linatia faraja kuona wasomi wanataaluma wa vyuo vikuu wanatoa machapisho, wanafanya tafiti na wanatoa machapisho, tafiti za kitaaluma, lakini pia tafiti za kijamii. Ni jambo linatia faraja sana kuona kwamba kila mwaka basi angalau kuna chapisho, kuna kitabu kimeandikwa na mmoja katika wanataaluma wetu kinachoelezea mambo mbalimbali yanayohusu jamii. Lakini nyingine kwenye upande wa consultancy works, hizi kazi ushauri wa kitaalamu, ni vizuri kuwekeza vizuri hapo, itafikia mahala tunakuwa ni kimbilio la jamii. Yaani kuna watu wana jambo lao wanataka kufanya, sema hii kazi ipelekeni chuoni. Na kwa kawaida hizi kazi za consultancy, ukipata consultancy kubwa, chuo kitapata mapato, lakini pia na wale watendaji watapata mapato, tutakuwa tumesaidia jamii. Na kwa hiyo katika hili mimi kama pia mwenyekiti wa TACO nasema katika maeneo tunaweza pia vyuo vyetu tunaweza tukashirikiana na jumuiya ya wataalamu wa Kiislamu ambao tunao wengi. Eneo la mwisho katika maboresho ni kuboresha maeneo mtambuka, inaita cross-cutting areas, maeneo mtambuka. Maeneo mtambuka nimetaja maeneo matatu. Eneo la kwanza, utawala bora, utawala bora. Eneo la pili, mahusiano na jamii.
Tunazungumzia masuala kama ya mipango, kuwa na mipango ambayo kila mtu anaijua. Tuzungumzia utawala bora, tunazungumzia masuala haya ya risk management, ni hatari gani zilizoko hapa ambazo zinasababisha chuo chetu kikwame. Kwenye utawala bora unazungumzia masuala kama ya vikao na mikutano mbalimbali ndani ya taasisi. Hivi vitu mkivifanya hivi vinasaidia watu wote kwenda katika mstari mmoja. Lakini kwenye mahusiano ya jamii, ndugu zangu, hivi vyuo vyetu hivi vinatoa huduma, lakini vinafanya biashara. Sasa katika wigo wa biashara yaani kupiga makelele, kusema sema sana ni jambo la muhimu sana. Yaani watu wajue unauza bidhaa gani. Hata wale wanaopita njiani utawasikia wanasema anauza kitu fulani, anarudia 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 anarudia. Kwa hiyo lazima vyuo vyetu tuseme sana huko nje, wajue nini tunachokifanya, kwa sababu tuko katika sekta pamoja na kutoa huduma, lakini pia tunafanya biashara. Kama tuna matukio basi watu wayajue. Faida ya mahusiano na mafungamano ni kwamba unaweza mkapata watu wa kushirikiana nao katika maeneo mbalimbali. Na hili la mazingira, ndugu zangu, mazingira sio vitu ghali sana, sio vitu ghali sana. Na tunafahamu sisi katika Uislamu tunaambiwa Uislamu safi, Uislamu nadhifu. Sasa vyuo vyetu vya Kiislamu vizuri pia tukaboresha katika maeneo haya ya mazingira kiasi kwamba hadi vyuo vingine waje kujifunza kutoka katika hivi vyuo vyetu vya Kiislamu. Kinachotakiwa sasa ni ile azma tu, ni ile azma na utayari. Tukiwa na azma na utayari, haya mambo tunaweza tukayafanya ingawa hayana gharama nyingi. Ndugu zangu, nimalizie mazungumzo yangu haya kwa kusema kwamba swala la kuwekeza katika ubora ni maelekezo katika Uislamu, lakini pia lina maslahi makubwa, lina manufaa makubwa sana na hapa duniani na kesho akhera. Lakini na Waislamu kama watu wanaongoza vyuo hivi, ni vizuri wakawa mfano katika kuonyesha mambo katika ubora wa hali ya juu. Ni vizuri tukawa mfano katika uendeshaji wa vyuo katika ubora wa hali ya juu, na kwa mtu mmoja mmoja, na hata taasisi, ni vizuri kwa kweli tukawa alama kwa mtu mmoja mmoja pale utakapokuwa. Kuna vijana wanakwenda field, basi kule field kuna vijana wakienda field na ajira wanapata hapo hapo au watapata baadaye, kwa sababu waliacha alama nzuri. Ukiwa mfanyakazi, basi hata kama utaondoka uache alama nzuri. Kwa hiyo popote pale tutakapokuwa tuhakikishe tumeacha alama nzuri. Changamoto ni nyingi kwa ngazi ya taasisi, lakini kubwa ni rasilimali, kubwa ni rasilimali, na haya mambo yanataka muda. Tunachoshauri ni kwamba ni kutazama kwanza yale maeneo yanaweza kawa hayana gharama kubwa kubwa. Kwanza na yale maeneo ambayo tunaweza tukafanya maboresho kidogo kidogo, kadri tunapopata rasilimali ndio tunapozidisha kufanya maboresho katika maeneo mengine. Ndugu zangu, nahitimisha kwa kusema inawezekana kila mmoja wetu, ndugu zangu, atengeneze brandi yake katika ubora. Je, wewe ukitajwa tu katika ubora, watu wanakutazama katika nini? Wewe, sisi kama chuo tunatazamwa kama nini? Kila mmoja kati yetu atengeneze brandi ili tuwe ni alama ya ubora popote pale tulipo. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Pale mwanzo nilipoambia bwana, hawa watu wazito wananyanyuana wenyewe, wazito kwa wazito wenyewe, ilikuwa hamjanielewa. Lakini sasa baada ya speech hii bila shaka mmenielewa vizuri sana. Sheikh Rubibi yako mengi hajazungumza na sitaki niyazungumze kwa sababu mnaweza mkafikia hatua ambayo yaani mkatamani naye tusimtoe tena kwenye kumwacha hapa, lakini ni kheri kubwa sana. Allah akulipe kheri Sheikh Rubibi na akufanyie wepesi katika majukumu yako na akupe kheri katika kila jambo unaloliendea. Mwenyezi Mungu atujalie Peponi katika Firdausi al-A'la. Kuna dua moja nataka niiombe baadaye, sio sasa hivi, lakini naomba nitambue uwepo wa ndugu yetu Musa Amansi. Huyu ni daktari, ndiye Dean of Faculty Arts and Humanities. Naomba nitambue pia uwepo wa ndugu yangu Sheikh Gololo, huyu ni katibu wa baraza la chuo, lakini niko naye Sheikh Lali Juma Majuba, shekhe ambaye amerithi na amechukua mikoba ya Profesa Njozi. Leo sikuitaja mikoba yake hapa, lakini na mikoba fulani mizuri hiyo ameirithi kutoka kwa Profesa Njozi. Huyu ni Dean of Faculty wa Islamic Studies. Tunaye hapa au Profesa vipi, niseme mikoba yenu mlionayo mnayo rithishana wewe na Sheikh nitaja siku nyingine inshallah. Tunaye Dr. Salim ambaye ni mkuu wa idara ya Foreign Languages. Tunaye Dr. Malengo. Dr. Malengo yeye ni mtaalamu wa mambo ya Development Studies. Tunaye ndugu yetu hapa Musa Jafar Kideli, mzee wa makulukulu ya makulukulu, ni yale mabata mzinga. Ukienda kule Uganda, alikuwa kule, basi alikuwa anapenda sana kula haya makulukulu, mabata mzinga. Sheikh Kideli yeye ni estate manager. Tunaye mzee wetu na mlezi wetu Al-Habib Haj Sheikh Muadhama Dr. Machano. Tunaye mzee wa vyombo, huyu si mwingine bali ni ndugu yetu Kasim Jiba, lakini wengine inshallah tutataja kwa kadri ya hali. Dr. Malisela na Al-Habib mtaalamu wa mirathi Sheikh Tawakkal Hussein tutawataja baadaye. Fikiri bado sijawataja, tutawataja baadaye. Lakini naomba nitambue kwamba sasa hivi tunarushwa hewani hapa na MUM Online TV pamoja na MUM FM, na sasa ni muda wa kuingia kwenye maswali na majibu na kuchangia yale ambayo tutakuwa tunaona inafaa kwa sasa kulingana na mada yetu. Jamani, karibuni sana. Profesa hapa anaanza. Mtu mzito anatia neno kwa mzito mwenzake.
Salamu alaikum. Sianze kuuliza swali, taratibu. Jitambulishe, jina lako, mimi ni nani, uliza swali moja kwa moja, usianze kuhutubia. Uliza swali kwa ufupi, ili watu wengi waweze kama unajua, lakini usianze kuanza mjadala mpya.
Bila shaka maelekezo ya profesa tumeyapata. Nianze na wa kwanza. Nani anatufungulia jamani? Kuna swali lolote? Sheikh Kideli. Mtambulishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Musa Makelele, kitambulisho. Sio swali, kwa taarifa kidogo. Mwezi uliopita Musa Jafari Kelele, mwezi uliopita au uliopita zaidi, nilipata bahati ya kuongozana na vigogo wakubwa sana kwenye elimu tatu, na mmoja wapo wakati tukizunguka huko Dar es Salaam kutembelea moja ya shule Dar es Salaam, alizungumza neno moja alipofika kwenye maabara ya shule hiyo, akawashauri watoto wale wanafunzi walipokuwa shuleni pale, akisema kwenye innovation, uwekezaji kwenye ubora wa innovation. Akasema kuwekeza katika innovation hasa kompyuta ni muhimu sana kwenu, maana kwetu, kwa sababu ni mahala ambapo hata zile nchi zilizoendelea na zinazoendelea, hata wale walioendelea na wanaoendelea wanaweza wakakutana mahala pamoja Ubunifu kwenye maeneo hayo. Kwa hivyo ni eneo ambalo hasa kwa sisi na wale vijana wanakuwa tunatazama, wanasema ni kijana, mimi si kijana, lakini masahaba wana umri mkubwa wametufundisha tuwekeze hapo. Ni mahala ambapo ukigundua unaweza ukamuovertake, ukampita mvumbuzi wa Marekani kwenye eneo hilo. Na kaongeza, ni eneo ambalo unaweza mtu yeyote akajifunza hata kama hakuwa na mwalimu anayemfundisha. Hilo
Salamu wa rahmatullahi. Nashukuru sana Sheikh Kidele. Kuna mtu hapa, jitambulishe, nenda moja kwa moja kwenye swali au unachotaka kusema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Jina langu naitwa Hamisi Abedi. Ni mhitimu wa kidato, mhitimu wa mwaka wa tatu Mass Communication. Mimi swali langu nalielekeza moja kwa moja kwa ndugu yetu ambaye ni Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba tunaweza vipi sasa kuwekeza katika ubora, hali kadhalika ukizingatia hasa katika teknolojia, madola mengi makubwa yenye nguvu hayataki sisi kama nchi zetu kama za hizi za Tanzania ama nchi za Kiafrika ambazo huwa wakipita nchi za dunia ya tatu. Tunaweza vipi sasa kutoka ili na sisi kuweza kuwekeza katika ubora na kuwa bora, hali wao wanataka kila siku waendelee wao kuwa bora? Asante.
Shukran sana. Imam Ali, naomba ujitambulishe, unaitwa nani? Direct to the question.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Ali Isa, Imam Masjid Mungu. Swali langu hapa katika kujenga ubora wa Waislamu Tanzania, je, inatosha kuwa na chuo kimoja, chuo kikuu cha Waislamu cha Morogoro hapa bara?
Asante. Mwingine? Asante sana. Sheikh, naomba ujitambulishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Mwalimu Jumanne Nyakilangani, mhitimu wa shahada ya umahiri kwenye chuo hiki. Mimi nazungumzia ubora katika utoaji wa huduma, hasa kwa waliokabidhiwa majukumu ya kutoa huduma. Kama tunazungumzia ubora halafu hatutoi huduma zilizo bora, hakuna tunachokizungumzia. Na kama tunazungumzia ubora, ina maana tunatakiwa kujikita katika ushindani. Hauwezi kuingia kwenye ushindani kama hautoi huduma bora. Mhadhara wa leo ni mzuri sana, mwaka jana umefanyika, mwaka juzi sikushiriki. Ninaomba uongezewe muda wa kutosha na watoa mada waongezeke. Asante sana.
Tunashukuru sana mwalimu. Naona kwa upande wa wadada sioni huku, Sheikh hapa, Sheikh Mnazi unahifadhi, hebu jitambulishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Suleiman Hassan Mnazi, ni mshiriki katika lecture yetu hii ya leo. Mimi nina swali moja hususan zaidi kuhusiana na ile kufikia ufanisi ambao unakusudiwa. Tumeshuhudia katika nchi yetu hii kuna vijana wengi sana wamejitokeza na kuonyesha ubora wa mambo mbalimbali, hususan zaidi wa uundaji wa vitu. Kuna watu ambao wamejitokeza wameonyesha uthubutu katika uundaji wa magari, uthubutu wa uundaji wa ndege, uthubutu wa redio. Wengine wamefungua hadi redio, baadaye wakaja wakakamatwa na serikali kwamba kwa nini mnafanya vitu bila vibali. Sasa nilichokuwa nauliza kwa sisi kama Waislamu au kwa jamii tuliyokuwa nayo, namna gani tunaweza tukahakikisha kwa serikali au jamii, mamlaka yale ambayo yanahusika, Na usimamizi wa vitu hivyo ili kuweza kuwaendeleza hawa wenye vipaji kuweza kufikia kama walivyokuwa watu wa Cuba, walivyokuwa watu wa Ujerumani, walivyokuwa watu wa Japani na nchi mbalimbali katika teknolojia mbalimbali. Asanteni, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Jamani, huku sijaona mkono hata mmoja, sijui kwa nini. Madam Bahati, naomba useme chochote.
Shukran. Naitwa Bahati Hussein Ramadhani, natokea idara ya historia, nami naomba nichangie katika faida za uwekezaji katika ubora na kipengele kile cha changamoto za uwekezaji katika ubora, hasa kipengele cha rasilimali. Nianze katika faida. Katika faida za uwekezaji katika ubora, kiuhalisia hizi faida, kama tutafanikiwa kuwekeza katika ubora, tutapata faida kuanzia ngazi binafsi na kisha itaenda kwa ngazi ya familia, ya jamii na baadaye ngazi ya umma. Mathalan, mimi nimefanya kwa ufanisi zaidi, nimetenda vizuri zaidi, nimejitangaza, napata ajira au najiajiri mwenyewe. Mimi kama mimi nitaishi maisha mazuri ambayo sio ya kiudhalili, lakini nitaweza vile vile kuisaidia nchi yangu, nitalipa kodi vizuri, nitakuwa huenda ni sababu ya watu wengine kupata ajira, sawa eh? Hatimaye tunapata maendeleo, afya zetu zitakuwa nzuri, matibabu yatapatikana vizuri, elimu itapatikana vizuri, na hata vipato vitaongezeka. Kwa hiyo hii ni faida ya kutenda kwa ufanisi na kuwekeza katika ufanisi. Aidha, nije katika changamoto ambayo ilitajwa na mtoa mada wetu. Changamoto ilikuwa mojawapo ni ukosefu wa rasilimali. Nizungumzie katika kipengele cha ukosefu wa rasilimali fedha katika kuwekeza kwenye ubora. Tumekuwa na tatizo kubwa sana la kutegemea au kuwa na vyanzo kimoja tu au chanzo kimoja tu cha mapato katika kuwekeza. Mathalani ni elimu, niseme katika elimu ambayo ni sekta yetu. Kwa mfano, tunataka tuwekeze katika elimu, sawa eh? Tuna wanafunzi wetu hapa, tunawahitajia wameshafika hapa, wengi wao wanategemea kupata mkopo ili waweze kusoma. Ndio hasa tunachotegemea kama Loan Board iwape mkopo waweze kusoma. Lakini wapo ambao wanafunzi wana changamoto nyingi za kimaisha, ambapo wengine kule kwenye mikopo hawapati, wamefika hapa. Watawezaje hawa vijana kama tumeamua sisi tunawekeza katika elimu, na wao pia wameamua kutoka waje wasome wawekeze katika elimu, lakini wanashindwa kutokana na ile changamoto ya rasilimali fedha. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wakati sasa ufike tuanze kufikiria vyanzo vingine vya kutafuta namna bora ya kupata fedha ili tuwekeze katika ubora ambao tunakusudia, ikiwemo mathalan, ifikie hatua sasa jamii ione kwamba kusoma, swala la kusoma si suala kwamba nategemea ili nipate elimu ni lazima nifike nipate hela. Yaani wazazi wachukulie kwamba hii nayo ni haki yao ya msingi kuhakikisha mwanangu anapata elimu sahihi. Lakini sisi ambao tupo, hebu tujitahidi kama wanajamii, tunachukua hatua gani kuhakikisha kwamba tunawekeza katika ubora wa elimu. Hawa vijana wetu wamefika hapa, ni initiatives gani tunazichukua sisi kama wanajamii katika kazi yetu kuwawezesha hawa ambao hawana waweze kufikia katika malengo yao. Kwa hiyo naomba kusisitiza hayo katika faida za ubora wa uwekezaji katika ubora pamoja na hii changamoto, namna gani tunasoma.
Asante sana Madam Bahati, na sasa ni muda wa mwasilishaji wetu wa mada kuzungumza chochote inshallah. Asante. Je, karibu.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dakika chache kwa kweli muda umeenda, nina mawili tu. La kwanza, mtoa mada alizungumzia capacity building na pia akazungumzia kama wanataaluma ule utamaduni wa kufanya tafiti na kutoa machapisho, research and publication. Na nyote mnakumbuka publish or perish. Na Mungu kwa kweli hiyo ni tatizo kubwa, inajulikana, sababu ni nyingi, mojawapo ikiwemo rasilimali fedha. Lakini mimi sasa rai yangu, kuna haja kwa kweli baada ya mkutano huu kuja kupata nafasi na BBC Academics ukitusukuma, nadhani na sisi tutakubali tukutane rasmi tudiscuss pamoja na changamoto ya rasilimali fedha.
Lakini kweli mtu anakaa miaka 10 hajapublish, huyo anaharibika, hawezi kuwa bora katika ufundishaji. Lakini pia kuna lawyers hapa, kwa kweli hata siku moja hajawahi kwenda mahakamani. Sasa watoto wanafundisha nini? Sasa hayo ni mambo ambayo tunatakiwa tukae. Lakini pia kuna vijana hapa wana masters, miaka mingi hawajamaliza, wana PhD, lakini tukikaa nao tunaweza tukasaidiana wakamaliza kwa wakati. Mwisho, MUM ina bwawa la samaki. Utafiti unaofanya ambao sio rasmi, wengi wameangalia juu juu tu, lakini hawana habari, hawaoni kama kuna kitu. Sasa niseme lile bwawa kwa kweli ni shamba darasa, tutaweza kuwafundisha sana watoto wetu mambo mbalimbali. Ukiacha ya sayansi, nitoe mfano wa watu wa sharia and sheria na watu wa dini kwa ujumla, na Dr. Bilal na Sheikh Jiba. Pale katika ufugaji wa samaki, kwenye ufugaji wa samaki kuna kitu kinaitwa sexual reversal. Yaani yule samaki kabla hajawa jike au dume katika kile kifaranga anadungwa kemikali ya homo. Kwa hiyo matokeo yake yule samaki atakuwa dume tupu au jike tupu katika ufugaji. Je, samaki wa namna hiyo halali au haramu? Sasa maulamaa mkija pale shirikiana na watu wa sayansi, tunaweza tukadiscuss vitu na tukawatengeneza watoto wetu wakajua huko ulimwenguni fish farming na factors za sampuli. Shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Yusuf Kolendeni, profesa wa physics. Maoni yangu kwa mada aliyotoa shehe hapa ni kwamba watu wengi wanapokuja kwenye hadhara kama hii wanakuwa ni watu wa Kiingereza, economics, sijui Kiswahili na hivi. Na sababu kubwa ya kuwa na watu wengi katika eneo hili ni kwamba watu wengi hawafundishi watoto wao masomo ya sayansi. Na nikisema sayansi na maana physics, na maana chemistry, na maana biology, na maana mathematics. Ni vigumu sana kwa watu wanaograduate kwenye physics au masomo hayo niliyozungumza, wakimaliza hapo wakakosa kazi, hawezi kukosa. Lakini sasa tabia imeshazoeleka kwamba masomo haya ni magumu bwana, hamna mtu anataka kwenda huko. Wakati mimi naona somo la physics ni rahisi kweli kweli, hesabu naiona rahisi zaidi kuliko masomo yote, kuliko hata Kiswahili. Sasa watu wamepandikiziwa hofu mpaka wanasahau kwamba kwa kweli kutokusoma sayansi ni hofu, sio kwamba haiwezekani. Tafadhali mjitahidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum. Tangu mimi nimekuja hapa kama mzungumzaji, nimetoa tu hapa, lakini kwa kuwa nimepewa microphone basi nitazungumza kwa uchache. Naitwa Jumanne Mhinga, mimi ni mkurugenzi wa asasi ya Kiraji Education Medical House Tanzania. Mada hii zaidi kama vile Imam Shafi anazungumzia Suratul Asr, kwamba kama wanadamu wamekuwa ni wepesi wa kukubali, basi hii ilikuwa inatosha kuwale wanadamu kuweza kuongezeka. This is the limit to the wisdom. Sasa zamani nimetumia lugha ya kikoloni, lakini nataka nikasema hivi kwamba Brother Haji amezungumza kwenye investment in excellence, lakini kuna swali limeulizwa hapa na Sheikh pale kuhusu vipaji. Sasa everything hiyo ni vipaji na maswali mengine yote yaliyoulizwa, mimi naamini kwamba nyumba huwa inajengwa kuanzia chini na inaanza kwenda juu. Kwa hiyo haiwezi kuanza kujenga paa. Kwa mimi ninachoweza kusema ni mle mle alipozungumza mzungumzaji kwamba investment in excellence lazima ianzie kwenye uwekezaji kwenye utawala bora wa taasisi. Kama hatutaweza kuweka maximum investment kwenye utawala wa chuo kikuu, chuo kikuu ndio kitovu cha maarifa, ndio kitovu cha maarifa ambapo wananchi wa kawaida, wauza mchicha hawa walioko mtaani sasa hivi wanawahitaji wanachuoni walioko sasa hivi, hawahitaji kwa baadaye, wanakuhitajini sasa hivi. In so doing, it's not a mere investment, sio investment ndogo.
Pesa samahani, nafikiri kwamba in terms of investment lazima tuongeze kidogo. Marehemu mbunge, spika wa bunge alikuwa akimwambia Mheshimiwa Kikwete, Mheshimiwa Kikwete, hebu ongeza na ukali kidogo. Tunaposema kwenye suala la investment lazima tuongeze kwa ukali kidogo. Mimi kama nataka kuamua, kama ningekuwa naweza nikavaa viatu vya mkuu wa chuo, makamu mkuu wa chuo, mimi sitaki kuona lecturer ambaye amevaa ovyo ovyo. Haiwezekani. Unataka kuacha nidhamu ya wanachuo wakuone wewe ndio mfano kwamba maisha yangu mimi naweza nikaadapt kutoka kwa huyu. This is a completely different investment. Nikiangalia investment ya Imam Bukhari kusort hadithi 300,000 mpaka kubaki 7,500 na kitu. This is not a mere small investment. Hapakuwepo na ChatGPT, hapakuwepo na computers, hapakuwepo na abacus. Alafu tuseme kwamba tuje investment kwa kuzungumza hapa na no, mimi nadhani kwamba juzi nilikuwa nje ya nchi, nilikuwa nchi moja ya Ulaya, nikawa nazungumza na wanafunzi wa Tanzania. Kuna wale ambao kuna wanafunzi mmoja nilikuwa nawauliza, vipi na